Make sure una subscribe ama kutufollow kupitia platform yote unayotazama video hii. Na kwenye hii video tutazungumzia mambo 13 ambayo yanakusababishia matatizo ya ubongo, yanaharibu afya ya ubongo, hasa hasa uwezo wa wewe kukumbuka mambo na kutafsiri mambo. Kwa hivyo kwa kifupi, mambo yanayokufanya kuwa kilaza. Kwa hivyo kama una mtoto na baadhi ya mambo hapa kama anayafanya ama wewe unamsaidia kuyafanya, basi ujue kabisa unatengeneza kilaza. Mambo yenyewe ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza ni umri. Hii ipo kwa watu wazima sana. Kadri umri unapozidi kwenda, unakuwa unapata ile decline ya nerve cell functioning. Uwezo wa hizi mfumo wa fahamu kufanya kazi unapungua kadri umri unapozidi kwenda. Ni jambo la kawaida, lakini sio kwa kila mtu, na kuna baadhi ya mambo ambayo inaweza yakasaidia wewe ukapungua ile kasi ya kuzeeka. Kwa hivyo ukajikinga pia na haya magonjwa ambayo ni ya uzeeni tunayaita. Mfano mazoezi ya mara kwa mara, kula vizuri inaweza kukukinga. Jambo lingine ni ugonjwa unaitwa Alzheimer disease ambao unawapata sana watu wazima, lakini ni ugonjwa wa muda mrefu, yani hauji mara moja tu, huwa unaanza muda mrefu, unaanzia mbali sana. Na unapokuwa mtu mzima, wakati mwili umechoka, inakuwa ni rahisi sana ugonjwa kujionyesha. Lakini jambo lingine ni msongo wa mawazo pamoja na wasiwasi, na stress pamoja na anxiety. Msongo wa mawazo na wasiwasi vinakusababishia hii changamoto ya matatizo ya ubongo, hasa kumbukumbu. Jambo lingine ni kutokupata usingizi wa kutosha. Kama unapata changamoto ya kupata usingizi wa kutosha, unaumiza ubongo wako na shughuli zote zinazofanywa na ubongo. Kwa hivyo unapaswa kupata muda wa kupumzika wa kutosha. Kitu kingine ni ajali za kichwani ambazo zinaweza zikahusisha hadi ubongo, mfano concussion. Concussion ni ile unakuta na mgongano ule wa nguvu nyingi, labda unakuta umegongana na mtu kichwa na kichwa labda, au na mti, chochote kile ambacho utakuta kitakuja kugongana na kichwa chako na kitaleta impact kubwa ambayo inaweza ikasababisha ubongo pia kupata challenge. Jambo lingine ni upungufu wa virutubisho, mfano tuna vitamini B12, vitamini D na vitamini B9 ama folic acid. Ni muhimu sana kwa ubongo wa binadamu. Vile vile tuna omega 3, ni mafuta ya samaki pia haya kwa jina lingine, ni virutubisho muhimu sana sana kwa afya ya ubongo. Sababu nyingine ni matumizi ya dawa. Kuna baadhi ya dawa, hasa zile dawa za matatizo ya akili. Kuna dawa zile za matatizo ya akili, antidepressant tunaziita, lakini tuna dawa za kupunguza maumivu zinaweza kukusababishia tatizo la kumbukumbu. Lakini pia tuna hizi antihistamine, dawa za allergies. Dawa za allergy, kama wewe ni mpenzi labda kutumia cetirizine labda, basi ujue kabisa ni miongoni mwa dawa ambazo zinakupunguzia uwezo wako wa kufikiri, kutunza kumbukumbu na zinaharibu kabisa afya ya ubongo. Jambo la nne ni mvurugiko wa homoni. Mvurugiko wa homoni. Na huu mvurugiko wa homoni unaweza ukajitokeza, hasa unawaathiri sana wanawake na wajawazito. Unajua wanawake na wajawazito, moja kati ya challenge huwa wanaipata ni matatizo ya kwenye afya ya ubongo kwa ujumla. Wakuta wanawake wengi anapokuwa labda mjamzito ama anapokuwa amefikia ile kipindi cha menopause, ukomo wa hedhi, yani ile level ya homoni katika mwili wake, sasa homoni za uzazi zinakuwa haipo sawa tena. Kwa hiyo anapata challenge nyingi sana ambazo zinatokana na hormonal imbalance. Ukuta ana hasira muda mwingi, anakuwa na wasiwasi, muoga, yani matatizo yanakuwa ni mengi sana. Lakini pia kama mtu ana tatizo la thyroid kwa maana ya kwamba kuna tezi iko shingoni hapa, inaweza ikawa inafanya kazi aidha imevimba ama inaweza ikawa inazalisha sana homoni za thyroxine ama inazalisha kidogo, vyote vinaweza vikakusababishia changamoto. Jambo lingine ni madawa ya kulevya na matumizi ya pombe kupita kawaida. Madawa ya kulevya na matumizi ya pombe kupita kawaida yanaharibu sana ubongo. Lakini pia kiharusi. Kiharusi ni kwamba kiharusi ni tatizo ambalo linajitokeza kwenye ubongo ambapo damu inashindwa kuflow na kufika maeneo yote kwa ufanisi. Inaweza yani kwamba mishipa ya damu inakuwa imeziba, aidha ni mafuta yamezuia ile mishipa ya damu yanazuia damu kufika upande wa pili, ama labda ni high blood pressure, shinikizo kubwa sana la damu kiasi kwamba damu haitembei na haifiki maeneo kwa ufasaha kwa sababu iko na high speed. Lakini pia tuna magonjwa mengineyo ambayo yanashambulia mfumo wa fahamu kama vile Parkinsonism, lakini tuna Huntington disease ambayo ni la kuzaliwa. Lakini vile vile tuna maradhi mengineyo kama vile HIV, lakini tuna kaswende ama syphilis, tuna lupus, lakini tuna meningitis. Haya ni matatizo yanayoshambulia ubongo. Kwa kifupi ni maambukizi katika ubongo ama uti wa mgongo. Jambo lingine ni utapiamlo na maji na upungufu wa maji mwilini. Utapiamlo na upungufu wa maji mwilini. Utapiamlo hapa tunazungumzia ni upungufu wa vitamini na upungufu wa virutubisho vingi sana ambavyo ni muhimu mwilini, lakini pia upungufu wa maji mwilini unakuletea changamoto nyingi sana, kwa sababu kwanza utapunguza ile blood volume, kiwango cha damu, kwa sababu damu asilimia zaidi ya 60 ya damu imetengenezwa na maji. Kwa hivyo kama haunywi maji, maana yake hata damu yako, kiwango cha damu mwilini kinapata hiyo challenge. Kwa hivyo kiwango cha damu kiwa kidogo, maana yake hata ule usafirishwaji wa damu maeneo ya mwili unaweza ukawa ni dhaifu na inaweza ikasababisha vitu kama stroke na kuendelea. Hayo ndiyo mambo ambayo kama ulikuwa ufahamu na unayafanya, basi yanaweza yakakusababishia tatizo la kusahau ama kupoteza kumbukumbu au matatizo mengineyo ya ubongo. Kwa hivyo chukua tahadhari na uchukue hatua mapema. Kama una hizi tabia kama tulizosema, nyingine humu ni tabia ambazo unaweza ukaziacha kama vile ulevi na madawa, lakini pia kama una changamoto za kiafya kama hormone imbalance na maambukizi, ni vizuri kuyafanyia kazi mapema kabla mambo hayajawa hatarishi zaidi. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.